Hayuko katika serikali ya Jubilee, lakini yeye ni mshauri tu. Odinga hata hivyo amethibitisha kufanya mazungumzo na Rais Kenyatta, ila sio lengo lake kudhihirisha wazi walioyazungumzia. Mike Kagongo na taarifa hiyo.
Katika kipindi cha siku chache zilizopita, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amekuwa katika sehemu mbalimbali za ukanda wa pwani kwa ushirikiano na Rais Uhuru Kenyatta. Lakini sasa kinara huyo anasema hana kazi yoyote ya afisi kwenye serikali ya kitaifa, ila ni ushauri tu kwa rais kuhusiana na hali mbovu ya uchumi wa nchi.
Beyond this, the government should come up with an economic recovery program, a comprehensive economic recovery program that will help this country to move from where it is to where it should be going. This is what I'm giving as a free advice to the government. So many people claim that Raila is in government. Raila is not in government. Raila is only an advisor to the government. They can take it or leave it.
Odinga kadhalika amesisitiza kuwa amekuwa akiwashinikiza wabunge wanaomuunga mkono kuwasilisha mjadala utakaofanikisha kuimarishwa kwa uchumi wa nchi, pamoja na kuirai serikali kuondoa sheria ya kudhibiti virusi vya korona kwenye magari ya umma.
On the 15th of August.
Na huku Wizara ya Afya ikitangaza kuwa zaidi ya Wakenya 600,000 wamepokea chanjo ya kudhibiti virusi vya korona, Odinga ameitaka serikali ya kitaifa kuweka mikakati zaidi ya kuongeza chanjo hizo ili kuhakikisha Wakenya wako salama.
And make provisions for procurement of vaccines so that we can vaccinate as many of our people as possible. You can see that the United Kingdom has now opened up.
Huku hayo yakijiri, kinara wa chama cha AN